Basi yule mgodi ukaenda ukaenda ukaenda, maana ule mgodi ulikuwa na masharti, ulikuwa na masharti fulani hivi.
Eh. Mm.
Hayo masharti yale ulipewa masharti, ule mgodi haikutakiwa kondoo iliwe,
Kondoo?
ichinjwe kwenye ule mgodi.
Eh, eh. Okay.
Sasa mbuzi ilikuwa iko juu sana.
Eh, eh.
Mbuzi ilikuwa iko juu, kwa hiyo watu walikuwa kidogo
Mm.
wanakimbilia kwenye upande wa kondoo, kondoo ana bei ndogo.
Ah, sawa, eh.
Umeona sasa watu wakawa wanachinjia mtaani, wanazamisha zile nyama mle.
Eh.
Kwa hiyo yale masharti wakawa wameharibu ya ule, umeona.
Ah.
Basi ukawa unajua pale kama kuna vimgodi viko pale, vimgodi vingi vingi tu viko pale.
Mm. Eh, eh.
Basi kuna kamgodi katokea sehemu moja inaitwa Isaka.
Isaka. Eh.
Basi tukawa tumeenda pale kwenye kale kamgodi tukakuta kweli, ila sasa pale kulikuwa na vikole.
Eh, eh.
Unajua vikole vyenyewe vinachimbwa tu ni juu juu, na vikole unaweza kuchimba hata na sururu tu nakutana nacho.
Vikole ni madini pia.
Ni madini pia.
Sawa.
Basi endelea pale kweli tukakimbiza kimbiza pale, haikuwa bahati nzuri na sisi hata yani hata tukupata kitu kabisa.
Eh. Eh.
Sasa tulikuwa tukijitahidi tukiokota ni kwenda kuuza 30,000, 40,000, ukijitahidi kuuza sana ni laki.
Sawa.
Umeona?
Mm.
Basi tukaendelea hivyo kupambana pambana, hali ikawa bado ni ngumu, yani mambo hayaendi.
Eh, eh.
So huo mgodi ukaenda hapa, hiyo sehemu ikaendelea ikaendelea, maduara kweli akawepo pale.
Mm.
Umeona kulikuwa na maduara fulani pale kama manne yaliyokuwa yanatoa pale mzigo.
Ndio.
Yale maduara manne yalikuwa ni ya mtu mmoja ambaye alikuwa anatoa mzigo pale.
Sawa. Okay.
Basi ndio tukaenda kuomba shift kwa hiyo jamaa, anambia shift, shift ipo.
Eh.
Shift ipo.
Eh.
Nyinyi mtapata tu shift.
Mm.
Basi tukaingia, yule jamaa alikuwa halipii wala nini, ni jina tu unaandika unazama.
Eh, eh.
Unaandika jina unazama.
Mm.
Basi tukaandika jina tukazama, tukaenda kweli tukagonga gonga tukagonga gonga tukagonga gonga. Maana pale utaratibu wa wale jamaa jinsi ulivyokuwa ni tofauti na wale wengine.
Eh, eh.
Wale wengine wao viroba vyao wenyewe wao walikuwa wanauza wao kama wao.
Sawa.
Lakini sasa yule jamaa wewe ukitoka na viroba, wewe utatafuta mtu ataangalia kama sample yuko fresh, kwa hiyo utauza.
Mm.
Yani tukawa kama yani yeye duara lake yeye akawa anahisa kama vile ni ya kulipia. Kwa mfano kama ukiuza kiroba 500,000, wewe unampatia 200,000, wewe unabaki na 300,000.
Sawa. Mm. Sawa.
Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa maisha.
Okay, okay.
Kama watu tukaona sasa hapa mbona hapa ni fresh na mali inapatikana.
Eh, eh.
Basi tukazama.
Mm.
Ile kuzama, basi kuzama, si tukizama tukitoka mzigo wetu hausomi.
Ehe.
Lakini wale masela ambao tunachimba nao mle mzigo unasoma na wanapiga hela.
Eh, eh.
Mtu anakuwa anapiga mpaka milioni 20, milioni 10, milioni 5 5 hizo, yani ilikuwa ni michezo.
Sawa. Okay, okay.
Lakini sasa sisi ukijitahidi kuuza sana 200,000, 300,000 hapo umejitahidi.
Eh, eh.
Sasa siku moja mshikaji mmoja akaja, mwanangu, nyie mnachimbaje? Mbona tunachimba sehemu moja alafu nyie mnapata mali, alafu sisi hola inakueje hapo mwanangu?
Mm.
Au kuna michezo mnatuchezea ni?
Okay, okay.
Nikana sisi tunawafanyia kazi nyie alafu sisi hatujui.
Eh, eh.
Basi yule mshikaji akanambia, hamna.
Eh.
Sema nyie mnachimba mnatafuta mali kwa kifua kikavu.
Sawa.
Mali itafutwe kifua kifua tu, eti kifua tu, hamna.
Eh, eh.
Unaweza kujiona kwamba una mbavu ya kupiga ponche, lakini ukapiga ukapasua sana miamba na usikutane na kitu.
Ndio.
Mara akaniambia sasa nyie kwani hapa nyie mna utaratibu gani?
Eh.
Anambia ni sisi hapa, yani kiukweli labda tukupe information kamili ya madini, kama nyie ni wageni wa madini hamjawahi kuchimba.
Eh.
Madini ya hapo huwezi kuyachimba mikono mitupu ndugu yangu ukakutana nayo.
Eh.
Kuna namna ya uchimbaji wa madini.
Okay, okay.
Sasa nyie kama mnachimba kiholela holela mtachimba miaka 200, yani mpaka mnazeeka mjawahi kukutana na kitu kinaitwa dhahabu, yani hujawahi kuiona.
Okay, okay.
Umeona? Kaambia kwa hiyo nyie mnafanyeje?
Mm.
Anambia yani hapa
Mm.
kuna nguvu za giza zinatumika hapa.
Sawa.
Watu tuchimbi tu hivi hivi, yani kuna utaalamu unafanyika. Na hata huyo mwenyewe unaomuona hapa hivi mwanangu, watu walishachinjwaga humu, yani watu washamwaga damu, yani mtu ushachinjwa watu humu na mwaga damu humu.
Eh, eh.
Kwa hiyo yani usitegemee kwamba unaweza tu ukaja tu eti ora ukapata mzigo humu.
Eh, eh. Eh.
Naambia tena masuala ya kuchinjana tena humu hamna. Yani humu ni kwamba yani mtu anachinjwa na unakuja na dawa lako nini, kuna mtaalamu yupo, kuna maelekezo kutegemeana na wewe jinsi ulivyoenda, akakupa maelekezo yeye kama yeye, maana pale Kila mtu anapoenda anapewa maelekezo yake.
Mm. Sawa.
Masharti yangu wewe huwezi kupewa na masharti yako mimi siwezi kupewa.
Kupewa.
Kwa hiyo kila mtu inategemeana na jinsi alivyofika mtaalamu pale.
Eh. Sawa.
Mimi nikamwambiaje?
Mm.
Kwa hiyo inawezekana vipi? Na hapo hapo unatusaidiaje mwanangu? Sio wenyewe tumetoka mbali, maisha yenyewe ndio kama hivyo, tunakotoka tabu.
Mm. Mm.
Hali yenyewe tumekuja hapa ndio kama hivyo tunafanya kazi lakini hela tupati.
Eh.
Kaambia kuna namna, kuna mtaalamu yupo. Anambia ah, hamna noma, unaweza ukatupatia msaada tukakutana na huyo mtaalamu. Akasema yeye yupo tu, yani yeye yupo tu, nyewe chukueni namba yenu, namba yake hii hapa, mpigie simu atawapa utaratibu yeye mwenyewe.
Eh. Eh.
Basi nilivyompigia simu akatuambia ah, bana kwa sasa hivi nimetoka niko Kagera.
Mhm. Eh. Eh.
Nimetoka kikazi kidogo.
Eh.
Akasema haya, kwa hiyo lini utakuwepo? Akasema kwamba nitamaliza kama wiki nzima, kikazi kidogo ina ugumu, nitamaliza wiki nzima ndo nitakuwepo hapo.
Okay.
Haya, akasema basi sawa, sisi tunakusubiria. Akasema basi sawa, nitakaporudi nitawajulisha, hii ndo namba yenu.
Eh.
Akasema yeye ndio hii namba yetu. Basi sawa.
Eh.
Kaendelea hivyo hivyo kupatapata tabu. We jamaa baada ya kugundua kwamba sisi tunachimba madini kifua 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 kikavu, basi akiwa akitoka zake mishemishe, akifanikisha na anakuja mgao, anatupatia mgao kama ni 50 50 anatupatia, kama atakuwa amehira kama na milioni 1 au 500,000, atupatia 200,000, mwanangu iwasogeze mwanangu, najua maisha hayapo sawa.
Eh. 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 Eh.
Basi kwa hivyo wakati tunaendelea kumsikilizia ule mtaalamu aje, ndio hivyo sasa hatukukata tamaa ya kusema kwamba eti tushindwe kwenda kabisa kwa sababu tunachimba kifua kikavu.
Eh. Yeah.
Kwa lazima tuende tukimbizane kimbizane ili wakati wote tunasoma na mazingira yenyewe ya kazi jinsi yalivyo.
Eh. Eh.
Basi kwa tunaenda hivyo hivyo, tunaenda hivyo hivyo, hatimaye mtaalamu akaja kurudi akatupigia simu.
Okay.
Alipotupigia simu tukaenda mpaka kwake.
Eh.
Tumefika kwake, basi tukapewa sehemu, tukaelekezwa sehemu ya kwenda kukaa, tukaenda tukakaa. Ambia na kazi fulani hapa, ngoja nimalizie chap chap, malize nije kushughulika na nyie.
Yeah.
Basi yule mzee akawa ameondoka, ameenda nyuma ya nyumba yake, sisi tukawa tumekaa huku mbele.
Eh.
Basi yule mzee alifanya anayofanya huko kwake, huko nyuma. Basi baadaye akaja akatuita akaambia ingieni kilingeni.
Mm. Okay.
Basi tukawa tumeingia kilingeni mle, akaja.
Mm.
Yeye alikuwa atumii vibuyu yeye.
Eh.
Yeye alikuwa na vidubwashi fulani hivi. Kwa hiyo anavichukua vile vidubwashi anavirusha rusha hivi, akishavirusha virusha hivi anavimwaga.
Eh. Eh.
Sasa mnaangalia na nyinyi unakuta mmekaa sasa.
Okay.
Mnaangalia mkisha nanili akisharusha hivi sasa anakaa anaviangalia, alafu sasa ndio anaanza kuelekeza sasa, anawaelekeza.
Mm. Sawa.
Basi baada ya kudundisha dundisha vile vidubwashi vyake akavirusha hapo, alivyovirusha hapo, basi
Eh.
kimoja ikanifuata mimi, kidubwashi moja kikamfuata jamaa, vidubwashi hivyo viwili.
Eh. Viwili. Eh.
Mimi kilikuja kidubwashi cha simba. Kina kimba fulani, kina kimchoro wa simba.
Sawa.
Alafu jamaa alifuatwa na kidubwashi cha mamba.
Okay.
Kina muonekano wa mamba.
Eh.
Basi baada ya vile vitu kufuata mimi kilikuja hadi maeneo miguuni hapa hivi, na yule jamaa kilikuja vile vile miguuni kwake.
Eh. Mm.
Basi baadaye akayakusanya tena vile vidude akavidundisha dundisha akavirusha.
Eh.
Hivyo alivirusha vile vidude, kuna kidude kimoja kilisimama juu hivi.
Okay.
Umeona kilivyosimama sasa na akatikisa kichwa.
Mm.
Akasema sawa.
Eh.
Akanambia naona mmeelekezwa na mtu fulani, naelekeza kwangu. Ni kweli yule kijana alishapita kwangu hapa, alishafanyia vitu vingi na ndio maana ameamua kuelekeza.
Eh. Eh.
Nyie bana, hii kazi mnaifanya, hii kazi mnaifanya kazi kavu. Kwa nini?
Kavu kavu.
Mnaifanya kavu, yani kavu kavu, yani mikono mikavu.
Ehe.
Umeona?
Eh.
Kazi kama hiyo ndugu yangu haihitaji kufanya mikono mitupu.
Eh. Eh.
Lazima ujipange kufanya kazi. Ambia vitu kama dhahabu, hata usiwaone wale watu wa ziwani na nini.
Uwe vizuri. Eh.
Usifikiri kuna wengine wao wanaenda mitumbwi inaenda imeshehena samaki, imeshehena dagaa.
Eh.
Na kuna wengine wanarudi tu wana mzigo kidogo tu na walikuwa sehemu moja.
Eh.
Kwa Kwa mazingira ya kazi, mazingira kama hayo ni mazingira magumu sana ya kuweza kujipanga ili uweze kufanya kazi vizuri.
Sawa. Sawa.
Umeona?
Mm.
Anambia sasa hapo mzee tunafanyeje? Akasema kwamba kuna kazi iko hapa.
Eh. Eh.
Kama hiyo kazi mkiweza kuifanikisha basi madini nyie mmepa na mtapata pesa ndefu sana.
Mm. Eh. Sawa.
Umeona?
Eh.
Anambia kwanza, cha kwanza naona nyie hamna duara, mnafanya kazi kule duara la mtu.
Eh.
Kaambia ni kweli kabisa tunafanya kazi la duara la mtu, kwa duara la mtu.
Mm.
Akasema sasa mimi kazi naenda kuwapatia hii sio ya kwenda kufanya ya kwenda kuifanya kwenye duara la mtu.
Mm. Eh, eh.
Inatakiwa muanzishe duara lenu na hii kazi mkaifanye kwenye duara lenu.
Eh. Okay, okay.
Nendeni kama mnataka mali, nendeni muanzishe duara lenu.
Eh.
Alafu mkishaanzisha duara lenu likishafika kuanzia futi 10 mpaka futi 15 20,
Eh. Eh.
mkikutana na mwamba tu, mkishakutana na mwamba nyie msiendelee kuchimba, fungeni kazi yenu, mrudi kwangu, nitakuja niwape maelekezo.
Eh. Mm. Eh. Sawa.
Basi kwa nimeenda kwa yule mtaalamu, basi alivyotuelekeza hivyo tukawa tumerudi. Sasa sasa hapa duara tunalianzishaje? Hatuna kitu ilionea, hatuna hela, tunalianzishaje hapa hii duara?
Eh. Ehe. Eh.
Basi jamaa tulivyorudi akasema tukimbiza kimbizana, tukipata kama laki tatu tatu hivi itatutosha.
Eh. Eh.
Itatutosha eti. Basi sawa tukimbizane. Basi kwa kimbizana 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 hivyo hivyo, tukipata 50,000 tunatunza, yeye akipata 50,000 anatunza, ukipata 20 hivyo hivyo.
Natunza.
Mwisho wa siku jamaa wakawa wameingia na wenyewe wamepata shift, wakawa wameingia wamehira, wakatutembezea mtonyo.
Mm. Eh.
Wakatutembezea mtonyo wa laki moja moja.
Eh.
Sasa tukatembezea mtonyo wa laki moja moja, na sisi pale tulikuwa tumehifadhi kama shilingi 70,000 70,000 kila mtu. Tulipopata ile laki moja moja tukasema afadhali aweni hapa tunaweza tukaanzisha. Kwa hiyo tukawa kama na laki tatu kama na 70 na 40 hivi.
Eh. Okay, okay.
Umeona?
Mm.
Basi akasema sasa tukanunue vifaa.
Eh.
Tukaenda tukanunua urubai.
Eh.
Tukanunua urubai mbili.
Mm.
Tukanunua na majamvi.
Okay.
Umeona? Tukanunua na ponchi, tukanunua na nyundo, tukanunua na sururu, tukanunua na moko.
Eh.
Yaani vile vifaa vya kazi vyote tukanunua.
Vinunua. Mm.
Sasa hivyo tumekamilisha hivi vifaa, tukawa tumebaki kama na shilingi 60,000 hivi.
Eh, eh.
Basi hivyo pale kweli tukaanzisha ile kazi kweli, tukamepiga ile kazi, tumepiga ile kazi, basi tukawa tumepiga ikawa imefika kama futi 16 hivi.
Eh.
Basi tukawa tumekutana na mwamba.
Okay.
Basi tulivyokutana na mwamba siku hiyo, basi tukasema basi fresh, hamna noma, si mwamba ndio huu eti, hamna noma.
Eh. Mm.
Basi tukapiga tukushikisha, lakini siku hiyo hiyo kwamba tuipiga tulikuja tuipiga piga takriban karibia mwezi mzima.
Ah, ndo mkakutana nayo.
Mpaka kuja kufikisha, hatukupiga wiki moja wala mbili, tulimaliza karibia mwezi na visiku.
Sawa, sawa.
Maana tulikuwa tunapiga sera ya kula hatuko nayo, kwa hiyo tukipiga siku nyingine hatuendi kupiga, tunaenda tu kupiga vibarua vingine vingine tu.
Sawa. Eh.
Umeona, tukiwa na kaela ka kula ndo tunarudi tuwakimba. Hatimaye tukaja tukakutana tukapata mdau wa tatu.
Okay.
Naye akaanza akatusimamia kwenye masuala ya msosi msosi.
Eh, eh.
Akasema bana, mimi naona nyie mnahangaika sana, mimi nawasimamia kwenye upande wa msosi ili pige kazi, naona mna nia ya kupiga kazi.
Mm. Eh. Okay.
Basi fresh tukasema hamna noma blast, wewe tupigie shimo likifika, basi na wewe naye isa yako lazima itakuwemo.
Eh. Okay.
Basi jamaa akatusimamia kweli msosi, tukapiga kazi kweli. Baada ya kufikia ule mwamba, basi tukasema kwamba huu mwamba tumeshafika, tunatakiwa turudi kwa yule mzee.
Mm. Eh.
Umeona?
Mm.
Basi ilipofikia kwa yule mzee, yule mzee akasema kweli vijana naona mko vizuri sana, mnapiga kazi, kazi yenu iko very sana, iko safi.
Eh, eh.
Sasa imebaki kitu kimoja, mali sasa. Ule mwamba unaoona ule mwamba, ile ni mali yenyewe iko pale.
Ah, okay, okay.
Ile ni mali, lakini sasa ukienda kwa mfano uchimbe pale wewe kama huko sijakupa maelekezo yoyote.
Eh.
Kwa hiyo hata kama ukienda kuangalia sample haiwezi kaonekana.
Haiwezi kuonekana.
Haiwezi kuonekana.
Aha.
Basi mimi kwa hivyo pale nisikizie, basi hapo naambia vile ni mali, nikasema basi mzee hamna shida yoyote wala nini.
Eh. Eh. Okay.
Kwa hiyo kilichobaki nini, akaniambia kwamba akatuuliza kwamba hapo mlipo mna kiasi cha shilingi ngapi?
Eh.
Anambia hapa tulipo sisi tuna kama 120,000 hivi.
Eh.
Akasema 120,000. Sasa 120,000 kuna kazi ya kwanza natakiwa tuifanye usiku huu wa leo.
Mm. Eh.
Hiyo kazi ikishaisha, kuna kazi ambayo sasa nitawapatia ya nyie kwenda kuifanya hiyo kazi.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Basi kaambia natakiwa mnunue, mtafute kondoo mweusi.
Sawa.
Mlete.
Sawa.
Sasa hiyo hela itatosha na bado mnatakiwa mnipatie 50,000, kuna vifaa fulani nikachukua hapa, sina vifaa vya kutosha.
Mm.
Basi tukawa tumechukua 50,000 tukawa tumempatia, tukawa tumebakiza kama 70.
Mmebakiza kama 70.
Tumebakiza kama 70. Sasa baada ya kumpatia yule mzee shilingi 50,000 ya vifaa, tukawa tumeondoka.
Eh.
Sasa tukawa tumebakiza kama shilingi 70,000 iliyobaki.
Iliyobaki.
Sasa tukawa tunapiga mahesabu sasa 70,000 na hapa mjini kondoo 70,000 tutampata kweli?
Sawa. Eh. Mhm.
Basi tukarudi mpaka kule kambini tulipokuwa, tukaenda tukamkuta yule mshikaji aliyokuwepo, yule mdhamini aliyokuja yule, tukawa watu watatu, yule watatu maana yeye alibaki kule, si kule tulienda wawili kwa yule mtaalamu.
Eh. Sawa.
Basi baada ya kufika pale tukamweleza, akaambiwa kuna sehemu tulikuwa tumeenda na nini, tupewe maelekezo, lakini sasa hapa tumepungukiwa kama shilingi 50,000, kuna vifaa natakiwa tukanunue.
Eh.
Jamaa kuna nili wala nini, akatoa ile 50,000 akatupatia.
Halo jamaa. Eh.
Basi tukawa tumeingia rodi. Ingia rodi kumtafuta mtaa kwa mtaa, mtaa kwa mtaa, mtaa kwa mtaa, akaambiwa hapa mpaka mnadani, na mnada unakaa siku ya Jumamosi.
Eh.
Alafu siku ilikuwa kama Alhamisi.
Okay.
Basi tukarudi tukakaa tukasikilizia Jumamosi asubuhi tukaamkia hapo.
Mm.
Tukaenda tukazunguka tukazunguka tukazunguka, bahati nzuri Mwenyezi Mungu akawa amesaidia, tukawa tumempata yule kondoo mweusi yule alikuwa anahitajika.
Okay, okay.
Basi tukamchukua moja kwa moja tukaenda mpaka kwa yule mzee. Tulipofika kwa yule mzee tukamkuta yule mzee yupo.
Ndio.
Akamcheki yule kondoo, akasema huyu ndio mwenyewe anayehitajika afanye kazi.
Mm.
Basi hapo pale akaingia zake mishe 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 mishe. Baadaye akatuita.
Mzee wa kawaida.
Akatuita.
Eh.
Tulienda pale akasema ingieni humo ndani. Basi kulikuwa kuna chumba fulani cha kazi, alikuwa na vyumba viwili vya kazi. Kwa hiyo tukaingia kati ya moja vyumba vyake vya kazi.
Mm. Ehe.
Tukaingia pale akatuambia tuvue nguo zote.
Ah.
Basi tukavua nguo zote.
Ehe.
Tulipovua nguo zote basi
Eh.
akaja akaanza kufungua pale wembe. Akafungua wembe mmoja akanipatia mimi.
Mm.
Akafungua wembe mwingine akampatia yule jamaa.
Mm.
Basi akarudi. Aliporudi akaenda akachukua karubushi kake kama dawa kama kakibuyu fulani hivi.
Okay.
Akaja nako. Alipokuja nako pale akaweka pale chini.
Mm.
Akaweka pale chini akatoa toa baadhi ya dawa akaziweka pale. Sasa akasema sasa kazi yangu mimi hii inaendana na kitu kimoja. Inatakiwa nikate kucha zenu za mkono wa kushoto na kulia,
Okay. Okay.
na inatakiwa ni wakate na miguu kulia na kushoto.
Okay.
Inatakiwa nikunyoe nywele za kwapa zote huku na huku.
Okay.
Natakiwa unyolewe na nywele za chini.
Okay.
Basi akaanza na jamaa kweli, akamkwangua akamkwangua, akapita naye vizuri.
Mm.
Alivyomaliza akavihifadhi hivi vitu.
Mm.
Alipokuja akaja kwangu na mimi naye akapita navyo vyote alivyokuwa anavihitaji.
Mhm.
Basi akavikusanya pale, akakunguta kile kibuyu pale chini, akaviwekamo.
Eh.
Aliviwekamo akavichanganya. Alivyovichanganya basi akachukua dawa zake fulani kama vichupa vitatu hivi vilikuwa vya design tofauti tofauti.
Eh.
Akaanza kumimina kila kichupa dawa kidogo kidogo.
Okay.
Basi maliza pale, alipomaliza pale akapiga chafya kama tatu hivi.
Mzee mwenyewe.
Mzee mwenyewe.
Eh.
Basi akamuita mmoja ya kijana wake wa kazi pale, alikuwa na vijana kama watatu wa kazi.
Eh.
Basi alipomuita pale akasema hebu mlete yule kondoo, mlete hapo yule kondoo chap.
Ehe.
Basi akamleta yule kondoo faster.
Mm.
Yule kondoo alipofika akafungwa miguu hii ya nyuma, akaning'inizwa juu hivi. Kulikuwa kuna sehemu ya kufungia, kuna wame design kimti fulani, ukisha Akimning'iniza anambana miguu kwa juu hivi.
Eh. Mm.
Kisha mbana juu, alivyomaliza kumbana vizuri, akamkata kichwa.
Eh.
Alimkata kichwa, zile damu zikadondokea mle.
Kwenye
Zikaza dondokea mle kwenye chungu kile ambacho amechanganyia dawa zile.
sawa.
Basi hivyo nanili zilipofikia maeneo ya katikati, basi akamshusha yule kondoo, zile damu akazikinga kwenye sufuria jingine.
Eh. Mhm.
Basi akakoroga koroga pale, akakoroga koroga pale, baadaye akatuambia nendeni mkaoge.
Mm.
Basi tulivyomaliza kuoga, akaja akatupatia kile kibuyu ambacho alikuwa anachanganyia ile dawa.
Sawa.
Basi akaambia mtakuwa mnazamisha mkono, mnatoamo, mnajipaka, yani jipakeni sehemu zote za mwili.
Sawa.
Basi hivyo na vitu tuambie hivyo, tukatoa kweli, tukaenda tukajipaka. Basi ananiambia yenyewe nikaeni hapo mnisubirie, ngoja kuna kazi naifanya huko.
Eh.
Basi akaingia kwenye kilinge chake cha kazi.
Yeah.
Alipoingia kwenye kilinge chake cha kazi, basi yeye alikuwa na vidubwashi hivi vya kurusha.
Eh.
Basi akavinanili pale alivyovirusha rusha pale, yeye mwenyewe anajua jinsi ya vinanili. Baadaye alivyokuja akatuambia sasa kuna kazi moja iliyobaki.
Mm. Okay.
Na hii kazi mkimaliza mtatoka hapo, mtawapatia kila mtu maelekezo yake ya kufanya ili muweze kukutana na mali kipindi mnaenda kufanya kazi.
Okay. Eh.
Basi kuwepo hapo tukalala asubuhi ya usiku tukalala.
Mm.
Tengenezewa nini fresh asubuhi yake akatupatia kila mtu nanili, kuna vidubwashe fulani kama vibuyu lakini sio vibuyu.
Mm.
Umeona, akatupatia kila mtu cha kwake.
Sawa.
Umeona, akatuambia kwamba kulikuwa kuna njia fulani ilikuwa inapita ya kuelekea kijiji fulani.
Mm.
Akaniambia kwamba kabla hujavuka ile njia
Eh.
kuna watu mtawakuta pale, mabinti wawili, mtawapatia huu mzigo alafu kisha mtageuka
Ehe. Eh. Mrudi.
mrudi.
Sawa.
Basi ilikuwa mishale ya saa 2, lakini cha ajabu yule mzee alituambia kwamba tuhakikishe tufanye tufanyavyo, lakini tuhakikishe kwamba saa 12 kamili tumerudi kwake.
Mm. Na hapo mnatoka saa ngapi?
Saa 2, yani saa 2 asubuhi, natakiwa saa 12 tuwe tumerudi. Alafu sasa na sehemu hiyo ambayo ametuelekeza twende tukawapatia hao vile vidubwashi wale hao wanawake tukawakuta wawili, maana alisema kwamba kuna mabinti wawili tutawakuta, tuwapatie vile vidubwashi alafu turudi.
Eh. Mm. Okay.
Sasa kwa maelekezo ya ile njia ilipokuwa na sehemu yenyewe ambayo tunaambiwa kwamba saa 12, yani ni sehemu ya masaa mawili tu tumerudi.
Ah.
Yani kwa macho tu unapaona, yani kwa macho tu unapaona ni kama unapakalia basi hata kama tukienda unapiga story njiani, unaweza kumpa hata mtu hadithi hata dakika ya nusu saa hata isiishe, mkao mmeshafika.
Eh. Ah, sawa.
Basi tukapewa vile vidubwashi, yule mzee akachukua maji kule kwenye kibuyu akampatia yule jamaa akanywa kidogo, akanipatia na mimi nikanywa yale maji.
Mm. Mm. Mm.
Basi tukaanza safari, tumeshikilia vile vibuyu.
Okay.
Tembea, tembea, tukaanza kupiga story sasa, tunaenda tunapiga story sasa, tunafurahi mafanikio yanaenda kutokea sasa. Yani tuna maana yule mzee alituambia yani sisi baada ya kunanilia, ambia alikuwa matajiri sana.
Eh. Eh.
Basi tukawa tunafurahi, basi tukawa tuna mipango, anambia aisee, yani mimi nikipata hapa nitakiwa nijenge, yani nikamjengee mama bonge moja ya nyumba aisee.
Okay, okay.
Ninunue na gari ya kutembelea, nimwekee mlinzi, ni kila kitu, nifungulie bonge la shop. Jamaa asema ah, wangu mimi hapa ni hii hela nikieni nikipata cha kwanza natakiwa nikajenge kijijini, yani bonge moja ya gorofa, yani gorofa 3.
Mnapanga matumizi kabla pesa haijaja mkononi.
Hapo tunapanga matumizi
Eh.
Tunapiga story tunaenda sasa. Sasa tunaanza kuulizana hela utaifanyia nini?
Eh. Ah, eh, eh.
Maana ule mwamba tuliona, ule mwamba akatuambia kwamba ule mwamba mzima, yani ule mwamba, ule sio jiwe. Maana sisi tulikuwa tunaona kama jiwe.
Eh, eh.
Unaona? Kwa kutambia kwamba lile sio jiwe, ile ni dhahabu.
Okay.
Ile ni mali yenyewe ile.
Eh, eh. Sawa.
Sasa kweli kucheki ule mwamba, ule mwamba wenyewe kwa dhahabu yenyewe kwanza ukiwa tu na ukubwa wa kiganja tu wenyewe huu wenyewe. Yaani unaweza ukala karibia hata miaka 5 na kuraga tu ufanye kazi yoyote.
Sasa ule mwamba tu wenyewe ulimuona we.
Unalala.
Hadi tulikuwa tunapigia mahesabu labda sana, yani sana tukiwa na hela ndogo wenda ni milioni 500 500 hivi.
Ah, sawa. Mm.
Basi tukawa tunafurahia hapo na tembea tembea. Hatufiki.
Kila mnapotembea.
Yaani tumeshaondoka muda huo, yani muda huo tumeondoka pale saa 2, yani mpaka saa 6 hatujafikia hata ile njia bado.
Ah, okay.
Umeona?
Mm.
Tembea tembea, sasa tumeshachoka. Sasa tulikuwa tunapiga story, sasa story zimekata. Yaani kila mtu amechoka vibaya mno.
Hakuna kuongea.
Yaani hakuna mtu wa kuongea kwanza, yani kwanza mtu ana kiu, kwanza jua siku ile imewaka jua la ajabu.
Eh. Hiyo ni asubuhi au usiku?
Yaani jua
Hiyo safari mliambiwa mtoke usiku eh?
asubuhi, yani sio usiku, asubuhi.
Ah, 12 jioni mrudi.
Yaani saa 12 jioni natakiwa turudi.
Sawa.
Tuko safarini big.
Eh.
Saa 6 hiyo.
Mhm.
Bado hatujatoboa tu, hata ile njia bado hatujaifikia.
Eh.
Siku za majulizi, siku za kawaida tu, mbona hii njia tunaitembea tu, yani ni lisali moja la pili tumeshashika ile njia. Leo tunatembea hii njia masaa 4.
Eh.
Natembea bana. Mwisho wa siku sasa tukaona ile barabara kweli, tukawaona kweli na mabinti wawili kweli walivyokuwa wamesimama. Maana tuliambiwa kwamba tutawakuta mabinti wawili wamesimama, mmoja atakuwa amevaa baibui nyeusi, mwingine atakuwa amevaa tisheti la shule jeupe, alafu na atakuwa amevaa na sketi nyeusi.
Eh. Eh. Sawa.
Umeona? Alafu atakuwa amejifunga na kilemba chekundu kichwani.
Mm.
Basi kweli tuangalia kwa mbele kweli na wale pale mabinti.
Mhm.
Ndio yuko saa 8 sasa mchana.
Saa 8 mchana. Sawa.
Sasa tembea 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 saa 9 tunaona wale pale sasa, hii hapa kama njia sasa, na hawa hapo sasa, hata kama tukisema waite wanaitikia, lakini sasa kuwafikia ndo kazi.
Mm. Yeah. Ah, ndo kazi. Mm.
Tembea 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 mara saa 11.
Eh.
Tembea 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 mara saa 12 sasa ndo tunakanyaga ile barabara sasa.
Ah, sawa.
Yaani saa 12 tulioambiwa.
Mm.
Tulioambiwa saa 12 takiwa tuwepo pale.
Mm.
Saa 12 ndo sasa tuliikanyaga ile barabara. Kwa tumeikanyaga ile barabara, tulipofika tu katikati tu ya barabara, wale mabinti wakapotea.
Sawa. Mm. Okay.
Wale mabinti wakapotea. Walipopotea wale mabinti, kitendo sisi nao tunashangaa, tunageuka geuka hivi kuwatafuta.
Mm.
Unajua mtu akipotea ghafla lazima uwe na tahamaki, unageuka geuka yuko wapi?
Eh, eh, eh. Mm.
Sasa kile kitendo cha kuangalia angalia hivi wako wapi, ile kugeuka tukajikuta tuko kwa nanili kwa yule mzee pale pale nyumbani.
Mm. Ah. Ehe, ehe. Eh.
Sasa tukaanza kujioji, sasa hivi inawezekana vipi?
Yeah.
Ile sehemu kwanza ni ya kutembea masaa 2, yani masaa 4 umerudi hapa.
Eh.
Alafu tumetembea, alafu mbona wale watu tumewafikia, tulipofika katikati ya barabara wale watu wakapotea, na sisi katika tahamaki ya kuwatafuta wale watu wamepotelea wapi, tukajikuta tuko kwa hiyo mzee.
Mm. Mm. Mm.
Mara kidogo wakati tunatamaki tuajiulize maswali, yule mzee akatokea pale.
Ah, okay.
Alipotokea akacheka sana, akasema vijana, poleni sana, ila msijali, ni changamoto tu hizo za maisha, lazima ukutane na figisu figisu, hakuna kitu ambacho ni chepesi katika maisha.
Mm. Sawa.
Akaambia kuwapeni huo mtihani, sababu yake ni kwamba mimi nilikuwa na watazamieni maisha yenu ya mbele zaidi.
Mm. Okay.
Ili je, hii mali mnaenda kuipata mtaweza kuishi nayo vipi, mtaifanyeje, mbele itakuweje?
Mm. Eh, eh. Mm.
Umeona ni nani ambaye atakuwa na uwezo wa kuvumilia masharti?
Mm. Mm.
Maana masharti haya ni masharti endelevu. Umeona?
Ah, sawa, eh.
Yani unachoenda, yani masharti naenda kuwapatieni nyie, yani hiyo mtakuwa mnafanya kila baada ya muda, nitawapeni muda na kila mtu nitampa muda wake.
Mm. Sawa sawa.
Umeona?
Mm.
Basi nikafika pale akasema haya, basi akasema sasa imebaki kazi moja.
Mm. Mm. Eh.
Na utajiri ni siri.
Sawa.
Utajiri ni siri. Hakuna tajiri wote unaowajua wewe hapa nchini, hakuna mtu anajua siri ya utajiri wa mtu mwingine, hata kama wanafanya kazi moja.
Mm. Eh. Hakuna anayejua siri ya mtu mwingine.
Hakuna anayejua siri ya mafanikio ya tajiri mwenzake, hata kama wanafanya kazi moja.
Eh,
Kwa hiyo mafanikio ya mtu ni siri yake.
ndio.
Basi akamwambia kwa vile nyinyi mmekuja wote na utajiri pia ni siri.
Eh.
Kwa hiyo inatakiwa nitawapa kila mtu masharti yake kwa wakati wake kutokana na vipimo nilivyowapima nikiwaona, maana mnatofautiana.
Mm. Ah. Sawa.
Kwa hiyo kila mtu nitampa zoezi lake la kwenda kufanya na atafanya kwa wakati wake.
Sawa sawa.
Na sharti la hili zoezi ninaowapatia
Mm.
muhakikishe mnalizingatia. Ja kwanza kuna masharti matatu
Sawa.
na hamtakiwi kuharibu hata sharti moja kati ya hayo matatu. Mkiharibu hata moja mwezi mkafanikiwa chochote na mwezi mkafika malengo yote.
Okay.
Na mkiharibu msitegemee kwamba mtarudi mimi ni wananili. Hiyo itakuwa imetoka.
Imeisha.
Hiyo itakuwa imeisha hiyo.
Mm.
Basi akatuambia cha kwanza, sharti la kwanza,
Mm. Yeah.
kwa sababu kila mtu ninaenda kumpa mtihani wake.
Mm. Mm.
Cha kwanza, mazungumzo nitakayozungumza na nitakayozungumza naye kati ya mmoja wake nitakaoanza naye, haruhusiwi kumwambia mwenzake mazungumzo niliyozungumza naye.
Mm. Okay.
Mwaka huu tumedhamiria kukumilikisha gari la ndoto zako. Davistar Motors Limited, kampuni ya uuzaji wa magari aina zote Tanzania nzima, yaani mkoa wowote uliopo. Je, unahitaji kuuza ama kununua gari? Wasiliana nasi tukusaidie kutafuta mteja anayeuza gari au anayehitaji kununua gari. Pia tuna mafundi wazuri wa magari ya Ulaya. Ofisi zetu kuu zipo Dar es Salaam na Mwanza. Wasiliana nasi leo ujinyakulie ndinga kali kwa simu namba 0743 05 38 04. Instagram @Davistar Motors. Davistar Motors, miliki ndinga ya ndoto zako.